Me too, man.
Favorite, you know what I'm saying?
Me too, me too.
One of my favorite, yani bana, hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
Energy yako kubwa umeweka kwenye kutekenya mbavu za watu, my brother.
Naam.
Jina lako la kwenye ID unaitwa nani?
Leonard Datus Butindi.
Leonard.
Yeah.
Kesho utaitwa nani?
Kesho na Datus Butindi.
Okay, kesho kutwa?
Kesho kutwana
Kwa hiyo wiki iliyopita uliitwa nani?
Datus Butindi. Wiki iliyopitana hivyo hivyo.
Sasa
Na hivi tulikuwa tuna debate, tunakumbuka, kuhusiana na nani mwembamba kati ya Leonard na Kenneth.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Leo tunataka tumalize hiyo debate.
ka Kennedy kamejitahidi. Nafikiri trip yake ile imemsaidia.
Imemsaidia sana.
Sema hongera sana kwa kile ambacho anakifanya Mr.
Hatari.
Asante sana.
Leonard.
Naam.
Nategemea your kesho Nad will be so much amazing.
Ndio.
Yani future is so
Amina.
Hebu simameni hapo chap chap tupime tuhakikishe.
bright.
Simama.
Yaani hata kwa kuangalia tu Kennedy ni
Wasimame ndo tuone.
Si Diome. Mimi si Diome jamani.
Alafu wanapimaga kwa haka hapa.
Ay, ay, ay.
Tunaweka sabuni naangalia ipi itakaa.
Na Kennedy anako.
Kweli. Na lazima hii ni
Leonard twenzetu.
Hii kali sana.
sign.
Kwa hiyo tumpe urais wa watu wembamba.
Naam.
Ah, kabisa kabisa. Kaka wewe.
Tumhamishe.
Kaka wewe, taji ni lako kaka. Taji ni lako mkuu.
Nimeshinda.
Wewe mkuu umeshinda mkuu.
Yeah, kweli. Undefeated champion.
Nice. Mr. Leonard, karibu kwenye XXL.
Naam. Asante sana.
Cheka tu, mnafanya poa sana. Mna maisha ya watu ndani yake, sababu kucheka inaongeza uhai.
Sana.
Very true.
Ulijuaje kama wewe unaweza kuchekesha? Siku ya kwanza ilianza nini?
Okay, mimi kwanza tangu mtoto hivi ni mwembamba sana. Kwa hiyo nilikuwa nachekwa sana shuleni. Kwa hiyo mara nyingi ukiwa na kakasoro fulani unatafuta namna ya kucope. Kwa hiyo njia yangu ya kucope ilikuwa kujichekesha chekesha, kutia jokes jokes ili watu wasahau wembamba wangu, wa focus na
Yeah. Wazungumzie mambo
Kwenye
Waongelee vitu
vichekesho.
mengine.
vingine.
joke.
Kwa hiyo nimekuwa navyo ila nilivyomaliza form 6 nilikuwa na download movie kwa pass time kabla matokeo hayajatoka. Nika download movie ambayo nilijua ni movie kumbe ni comedy special.
Okay.
Ya Eddie Murphy, Delirious inaitwa. Basi kabidi niangalie bando langu lishaenda kucheki pale, mbona kama naweza kufanya hichi kitu. Ya basi ndo nikaanza kuandika andika utumbo wangu, baadaye nikakutana na platforms zinazojua kujenga watu, Cheka Tu, punchline chop.
Ndio.
Mungu akabless mambo yakanyoka.
Huyu hapa.
Yeah.
Ni ukweli.
Yeah.
Umetisha sana. Mi ulivyoingia tu nimekwambia mimi ni shabiki yako mkubwa. Na kimoja ambacho napenda sana kutoka kwako ni the way ambavyo una pronounce maneno ya Kiingereza.
Asante sana.
Hii ni ulijifunza shule ama ndio kwenye hizo hizo movie ukiangalia kuna kitu ambacho unakipata?
Yeah. Yeah, movie, cartoon nilikuwa naangalia sana cartoon. Cartoon Network sana sana enzi hizo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo cartoon, movies, shule pia na kupenda. Unajua ukiangalia vitu afu unapenda, yeah, kidogo mambo yanakuwa rahisi kujifunza.
Yeah.
Sijaelewa hapo Dazzle kwamba mshikaji anajua kuchekesha in English.
Anajua kutamka maneno ya English vizuri.
Yani uwaga sana tendezaga.
Yeah, na English pia napiga.
Anapigaga yani zile.
Tupe joke ya Kiingereza.
Shacheka tayari. Maana piga ya Kiswahili, unajua anaanzia Kiingereza.
Twende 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 twende.
Ya Kiingereza. All right, so listen up. Statistically, malaria is still the most killer disease in TZ.
Malaria, yes.
Malaria. And come to think of it, it's only caused by mosquitoes. Something so small. So a couple of weeks back, a few scientists from Israel were here researching on it. It's about time too, because how can something so small create so much havoc, destruction, and death, right?
Yeah.
I'm talking about mosquitoes, not Israel, guys. Don't
Okay.
get me wrong. Don't get me wrong.
You are right.
Yeah.
Da, bas.
That's a good one. That's a good one. Yeah.
Thank you.
I say. Kwa hiyo kumbe pale ambapo unakubul
Noma hiyo.
Umependa?
ile disadvantage ambayo unaonekana uko nayo, ukiitumia positive inakuwa life
Shughuli zangu.
Yeah, inatengeneza kitu kikubwa.
bana.
Yeah.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio maana unakuta macomedian labda wanene sana, anachekesha vibaya au kembamba.
Walianza kubuliwa before.
Yeah.
Kwa hiyo zile bullying zikizuiliwa inamaanisha kuna talent zitapotea.
Abuli haiwezekani kuzuiliwa.
Azina shuleni huko kuna makampeni kabisa, no bullying, no nini.
Kuna watu wengine wanashindwa kuhandle situation kama hizo, unakuta mtu anaenda kujiua,
Yeah.
Because bullying haitaki kuwepo.
anafanyaje? Yeah, haitakiwi kuwepo.
Lakini mi na
Ndio imemtengenezea ajira kakaangu.
ndo ilikuwa njia yake, lakini it's not kwamba bullying inatakiwa ndo iwe iwepo ndo watu wajitafute wajipate. Mi na swali, ni kweli kwamba wanaume ambao ni comedians ama comedians in general wanakuwa wana wakati mrahisi sana kutongoza, kwa sababu mwanamke anakukubali chap, umeongea vitu vitatu, hey, jamani imeisha.
Ni kweli. Ni kweli, ila mkikaa wiki mbili tatu akigundua okoto hamna anasepa. Kwa hiyo ila ndani ya kile kipindi unakuwa mshamaliza mambo yako, na inakuwa vizuri, inakuwa
Yeah.
Sema cha msingi hata kama huna hela au sio, upande wa pili inabidi Huo umekaza.
vizuri, yeah. Ngangali.
Ye akimpeleka Mlimani City
Huo unampeleka kileleni. Cha msingi si miinuko.
Bas.
Ai, Leonardo, unafanya vizuri sana kwenye social media, the way ambavyo unafanya zile short clips zako zinaenda na kuona pia kwenye stage ya Cheka Tu. Ni wakati gani ni mgumu sana kwako kutengeneza hizi content ili sisi tucheke?
Kwenye stand up. Kwenye stand up inahitaji akili ya ziada sana kwa sababu ile reaction yake unatoa hapo hapo. Unapiga joke watu wacheke hapo hapo.
Oh, sio script.
Yaani reaction ya watu. Unajua kwenye clip mtu anaweza kaangalia mara mbili, kumbe ndo alimaanisha hivi, hapa comment pale.
Acha. Sawa.
Ila stage ile ni pale pale.
They have to laugh.
Wasipocheka imeisha. Na watu wasipocheka pale kuna stress yake, unajua?
Ni kweli.
Usiniambie.
Mara nyingi unasahau yaliyofuata, wasipocheka yote yanaondoka. Kwa hiyo stand up ni ngumu, inahitaji akili kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Umewahi kula za uso? Kuchekesha watu afu wamekaa kama wanakuangalia na
Wasicheke mwanzo mwisho mara moja. Ile show fulani ya Kiingereza kitambo sana, kama miaka 2 imepita hivi. Mwanzo mwisho pakavu.
Hawacheki.
Unarudi nyumbani unawaza hivi kweli mimi najua kuchekesha? Kwa hiyo inatokea ni changamoto zinakujenga. Yeah, tunapambana.
Nice.
Unaikumbuka mara yako ya kwanza kupanda kwenye stage ya Cheka Tu?
Yes.
Ulipanda na kichekesho gani ambacho unaamini kabisa kwamba hicho ndo kinafanya watu kila siku sasa wanalipa ticket waje wakuone?
Hiyo inaitwa Ujafa Hujaumbika, hiyo inaitwa hiyo. Naikumbuka. Ilikuwa February 2021. Yeah.
Memory yako pia sio mbaya. Iko vizuri, eh?
Yeah. Yeah, Ujafa Hujaumbika hivi ilikuwaje?
Oho.
Baada ya kusifiwa.
Ilikuwa mimi nilikuwa miaka 23 enzi hizo. Nakaribia karibia umri wa kuoa au kuolewa, maana hujafa hujaumbika wanasema.
Ndio.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo kalikuwa hako ndo kalikuwa highlight ya hiyo show. Yeah.
Oh, nice one.
Hiyo ndio ilikuwa highlight ya show.
Yeah, ilionifanya yeah, punchline ilikuwa hiyo hapo.
Akatobolea hapo.
Ah, okay.
Kwa vile ambavyo mnafanya levels kwa kweli. Haya mambo zamani ilikuwa kama sio kivile, ila mmeiwekea mazingira mazuri.
Sawa.
Hamfanyi tu local, mnafanya international, mnaleta washikaji kutoka nchi zingine nini nini nini. Wewe ama nyinyi mshawahi kutoka nje ya Bongo na mkafanya hizi event na matokeo yalikuwaje?
Mimi binafsi nimeshawahi binafsi mwezi wa 5 niliingia Kenya hivi, nilialikwa.
Ulialikwa, ulienda mwenyewe? Okay.
Kwenye Kiingereza hiyo, sio Kiswahili, nikapiga piga punchline ya Kenya kule platform. Ila kwa Kiswahili bado, ila tunajijenga sasa hivi. Unaona Cheka Tu tumerudi kwa ukubwa sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo natumai muda mfupi tu baada ya hapa tutaenda kwa kishindo zaidi.
Tena. Walicheka jokes zako za Kiingereza walicheka.
Of course, yes. Ni mara
Yeah, walicheka.
This time.
moja tu alishindwa kuchekesha.
Mara moja tu.
Anyways, leo wako hapa kwa ajili ya kitu kinaitwa Cheka Plus.
Yeah. Si ndio?
Now let's move to that.
No.
Tu Cheka Plus. Wakati tunaelekea kwenye Cheka Plus, nimuulize tu jamaa mwenyewe, hivi hizi kumbi zinawatosha kweli? Na hisi kama mnahitaji venue kubwa zaidi, yani ili kila mmoja aweze kutokea eneo la tukio.
Yeah, so ndoto yetu ni kufill arena.
Please introduce yourself.
So mimi naitwa Cley Kennedy, Cley Kennedy Masiga, ni CEO na co-founder wa Cheka Plus.
Masega hizi wanazo nini garage bana, gari imetolewa. Wewe ndo owner wa hizo kumbe.
No, ni Cheka Plus, Cheka Plus, Cheka Plus.
Ah, okay.
Yeah, so Cheka Plus tunachofanya ni kwamba ni product ambayo ipo chini ya kampuni inaitwa Cheka Media. Lengo ni kutengeneza mnyororo wa thamani in terms of distribution ya hizi comedy content ida Afrika nzima. So tumeanza na Tanzania zaidi. So sisi ndo wenye license ya kuonesha Cheka 2 kwenye application yetu sisi.
Okay.
We have that license. And so basically hii ni comedy network. Tumeanza na application. Lakini application sasa hivi ni kwamba ipo kiganjani mwako. You can access comedy content at any time. Ambayo in the long run tunakuja tunapeleka kwenye TV, in the long run tunapeleka kwenye live events and all that.
Live event.
So basically sasa hivi tumepata mule ndani kwenye ile application tulitaka tu centralize comedy sehemu moja. Ukiwaza kuhusu kucheka, usiwaze kuwa distracted. You think of going TikTok, YouTube, nini. Tunataka tuchukue zile funny voices zote tuziweke sehemu moja, ambayo ndio hiyo. Sasa kuanzia kununua tickets. So tumeanza na Cheka Plus, Cheka 2, ambao Cheka 2 sasa hivi mule wanauza tickets, wanauza content zao mule ndani.
Okay.
So basically hiyo ndo Cheka Plus.
Hiyo ni app inaitwa Cheka Plus.
Cheka Plus.
Cheka Plus.
So far inafanyaje biashara?
Ah, koni.
Yaani na imeanza muda gani?
So far una miezi miwili tuenda watatu. So basically ni moja ya vitu ambavyo unaweza ukasema una regret kuchelewa kuanza.
Lakini at the same time pia wanashukuru Mungu kwa sababu anasema God's time is the right time. Huu ndio muda sahihi. Muda sahihi kwamba Cheka Tu kazi walioifanya ilikuwa ni kubwa sana. Kuanza kudiscover our talented people ambao leo tunasema sisi ni fans wao kwa sababu walitengenezewa hiyo stage and platform. Lakini sasa tukafika level ambao tukasema hivi hawa watu wakishakuwa discovered, wakishakuja huku kwenye industry zilizotangulia zote, nini kimekosekana na nini kinatakiwa kirekebishwe ili tusije tukawa na hawa watu wengi afu wakawa hawana pa kwenda.
Yeah.
So ndo Cheka Plus ilipozaliwa.
Okay.
So ile basically sasa hivi ni kwamba hawa sasa hivi tunazungumzia kwa mfano huyu ana comedy special yake coming. So comedy special yake ni kwamba sasa hivi tuna kila sababu ya kwa nini anatakiwa kufanya show yake mwenyewe ya lisali moja wamsikilize, kwa sababu mule kwenye Cheka Tu ana perform 5 to 6 minutes ambazo ni ndogo sana.
Sure.
Watu yani mawazo content aliyokuwa nayo ni ndogo sana kwa huo muda. Kwa hiyo wenyewe ni kama watu wanasikia viclip tu vile, bado hawajapata muda wa kumsikia. Utapataje muda wa kumsikiza? Ndio sasa tunakuja na distribution channel.
Okay.
So far ndani ya miezi miwili our downloads is amazing. Downloads zetu ni kubwa sana, subscription numbers ni kubwa sana. Yaani ni tumefanya jambo ambalo naamini tunaenda kutengeneza roadmap kwenye entertainment ya Tanzania where tumekuja na Cheka Plus. So Cheka Plus so far tumefanya majaribio na kila kitu mpaka sasa hivi tupo sawa. Ndio maana tunakuja sasa kwenye interview kuambia watu kwamba yo, kama umeshaiona sehemu, it's a platform ambayo unaweza kuamini.
It's on.
Miundombinu tuliyotumia ni mikubwa. The difference with it with Netflix, it's the name.
Nice. Ni jina tu.
I'm telling you this, it's the same.
Lakini maujanja ni yale yale.
Hamna buffering, easy payment kwa sababu tunatumia mitandao ya simu, it's a push pay. It's very easy. App uzuri tumeitengeneza with the big nani research nyuma yake. Before tujaifanya tuibidi tuulize watu kwamba if we create an app utakuwa radhi kulipia kitu kama hichi and how much would you pay for?
Research.
So hata bei yenyewe hatujapanga sisi.
Imekuwa bei gani?
Subscription ya wiki ni 2000, ya mwezi 3000. Alafu kuna premium ambayo ni 5000 ambayo you can pay na ukaweza kudownload na kuziwatch offline.
Na Mtanzania tu ndo ana kwa sasa hivi ndo inamfikia hiyo huduma, ama kama upo nje ya nchi unaweza bado ku
Na yani sasa the good thing, sasa hivi uzuri ni kwamba hadi nje tumeshaweka Apple Pay na Google Pay.
It's applications.
Okay.
So kote hivi.
Yeah. Yaani umemjibu simulizi hapa kwenye YouTube channel ya Clouds Media, anasema kwamba waulizeni majamaa kwa bei walioweka Cheka Plus, kweli kwa Mtanzania anaweza akasubscribe kwa malipo walioyaweka, maana imekuwa expensive more than Netflix.
So naweza kumzungumzia more than Netflix to what extent? Kwa sababu ninachokumbuka mimi kichwani mwangu Netflix ni $9.
3,000 sio 3,000 kwa mwezi, sio more than Netflix.
Tuanzie hapo.
We ni mimi unaongea.
3,000 Netflix ni dola tena sasa hivi sio 9.
Ndo maana mimi nasema nachokumbuka mimi ni $9, $10, sijui.
Yeah.
Like
Sasa hivi imeongezwa tena.
wameongeza 5,000. So mpaka dakika hii nadhani huyo mtu itakiwa aangalie swali lake tayari. Lakini kingine cha pili ni kwamba yule bado pale bado ni dola tena. Mimi ni kwa sababu ningesema ni dola, maana sasa hivi ningekuwa nazungumzia $2. Kwa hiyo bado ni ndogo sana compared to with zingine. Lakini kingine pia product, bei sio shida. Bei sio shida kwa sababu even hata mimi ukiniuliza thamani ya kwa nini tunaiuza hiyo bei naiona bado ni ndogo sana.
Ndogo.
Bado kwa sababu gani? Kwa kinachofanyika nyuma, mimi nimekuwa kwenye haya mazingira ya how do this guy create content.
Crazy.
Najua nguvu anayoitengeneza, akili aliyokuwa nayo, mambo anavyoyawaza. Kwa basically if ungeniambia mimi name the price, nadhani we could have be paying more than Netflix. Na ningeweza kujustify kwa nini unatakiwa kulipa hiyo, kwa sababu this is not just a content ambayo unaikuta for free kule mitandaoni.
Ni kweli
Ni sio content ambayo watu wameproduce. Kwa nini? Ukiingia mwenda angalia quality ya production. Kila kitu. Kwa yeyote aliyotumia. Mimi najua makampuni makubwa ambayo ametutafuta kutuuliza hii app nani kaitengeneza. Yaani hiyo ndio kitu ambacho na uhakika nacho. Wametuuliza kabisa kwamba hii app ni nani kaitengeneza.
kwamba
Kwa sababu ya huo ubora tuangalia. Kwa the price is very normal na ndogo sana.
quality. Nice.
Hapo isitoshe una support local talents pia.
Of course, yes.
Yeah. Na
Yeah.
Na
wanaoonekana humo ndani ni Cheka Tu comedians only au ni comedians wote wa Bongo wanaweza kutumia hiyo platform ku broadcast vitu vyao?
Kuweka content zao, yeah.
So basically sisi tulitaka mtu unayemwangalia mbeleni kwetu sana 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 ni Netflix. Kwa sababu yeye aliweza kuifanya ili hii subscription business iweze kwenda viral duniani. So tumeanzia Cheka Tu kwa sababu ni moja. Kwanza ni content ambayo tulikuwa tunaweza kuifikia kirahisi. Sisi hawa watu wanaoifanya ni watu ambao we can meet and discuss kwamba let's produce this kind of product. So lakini cha pili kingine ni quality. Quality ya kwamba sisi kuna watu ambao waishawafuataga Cheka Tu We know kwamba it's a very big company, they wanted their content kuwepo mule kwenye platform zao. Tulikataa, sababu ni moja tu. Sababu ni kwamba ya quality. Kwa sababu leo tunampa sifa wote duniani Netflix, sababu gani?
Quality.
Kwa sababu ya quality. Si ndivyo? Kwa sisi yule tumeanza naye kwa sababu at least from there tumeset standard. Kwa if you wanna come to this angle, sisi tunatakiwa kama uwezi wewe una content unahitaji kusaidiwa in terms ya kuiproduce, this is the quality. Mtu kulipa 3,000 ambao sasa hivi tu penyewe wanasema ni bei. Mtu kulipa 3,000 inatakiwa ipo thamani ya kwa nini alipia. Kwa hiyo ndio chochote. Kwa content sasa hivi hii ni breaking news by the way.
Kwa so far
We have comedy special Kipotoshi. It's already na nadhani tutakuwa iwe launched this week. Tunaangalia jinsi gani ya ku launch, a proper launching. So tayari tuna comedy special yake. Na ambao kwa nini yenyewe tumeikubali kwa sababu the quality alivyoitengeneza, content yake, production, kila kitu sawa.
Kwa hiyo itarushwa kwenye application. Kwa hiyo kwa kujibu swali langu ni kwamba sasa hivi ni comedians wa Cheka Tu, lakini pia na wengine wanaruhusiwa for as long as wanafikia quality.
Ipo tayari yani. Exactly. Kila mtu anaruhusiwa, lakini swala ni kwamba quality, kwa sababu nyingi tunazoziona sisi comedian wengi wa Tanzania tunawaona.
Okay. Sawa.
Nikikwambia comedians ambao mimi I can imagine wanatengeneza kitu ambacho mimi nasema okay, hao wana invest. Kuna yule Cram Vevo. That guy is going some places. And kwa sababu ya investment anayo vitu anavyofanya is going places, anaenda anaweka hela, anafanya chochote. Kuna mwingine anaitwa Steve Mousi Ndaro. Wale ukiangalia kabisa kwamba wamenunua kamera, unaona kabisa ni watu ambao wanataka kufanya jambo moja. Kwa hiyo tunachohitajika ni guidance na kutengeneza kwamba usije ukaweka milioni 10 kwenye production afu unaenda kusubiria kupata 1 million views ili upate dola 250. Doesn't make sense. Wakati sisi huku ni you can make watu 10,000 for 3,000, that's a 30 million shilling.
Upo sahihi.
Kwenye Cheka Plus.
Kwenye Cheka Plus, yani views milioni 10, views 10,000 kwa 3,000, that's 30 million.
It is.
Unaongeza sifuri mbele hapo.
Yeah, naelewa.
Mimi nilifikiri kwamba sababu ni comedy itakuwa sio serious. Kumbe kuna watu wako serious behind the comedy, na naona venye ambavyo ramani ya ile na come through. Shout out kwako kwa sababu umesema numbers pia ni nyingi za watu ambao wanakuja pale. Pia kuna opportunity kwa ambao sio macomedian wa Cheka Tu, pia wanaweza kuleta kazi zao pale. Is that app for only kuona au pia audio zinaweza kukaa, which means Bongo Flava inaweza ikaingia kwenye the app ya wasanii wa kawaida?
So, hapo nyuma mimi ni mtu ambaye nimehusika husika zaidi kwenye vitu vingi sana vya wanamuziki. So hii ni discussion mpaka tunakuja na hii solution kwa sababu na I'm a bit aware of what is happening kwenye industry ya Tanzania. So wanamuziki, challenge number one au Bongo Movie, wana majina kwanza. Their names are so big. So wameingia kwenye trap ya kwamba it's not about building. They want you to give them money and go.
Okay.
And this is what is killing their industry. Kwa sababu wao sasa hivi wanacho focus ni kwamba I have name, give me 5 million, 10 million, nita show up, I'll do it. Which is real sense, 10 million is nothing. We don't have money, but 10 million is nothing. Kwa sababu gani? Kuna miziki kibao. Leo nimeona kuna nyimbo ya Akon ile Lonely. Sasa hivi ina hit billion views, eh? Kwa sababu content never get old. Content is gold. Yani sasa hivi unaweza ukawa unaona trash, but in the next 10 years it's something and people want it. So how do you give your content for free? For only 10 million, for 5 million. Sasa haya maneno, whatever how smart you are, una roho nzuri vipi, sijui nini. If you don't have money, if you are not making money, no one will give a damn about you.
You're right.
So what are we doing now? We want to create a roadmap clear so that when we sit down with hata baraza la sanaa, sijui board, Tanzania Board Films, tuwaambie kwamba this is direction, they will understand. Sasa hivi tunaweza tukawaonesha kwamba you know what, wanamuziki wenu au Bongo Movie, this is what they are achieving and this is what comedy is achieving. Ndani ya miaka 5, platform sasa hivi yetu hii Cheka Plus na miezi 2, the number of downloads, number of subscriptions, I could tell in the next 10 years these are the things we can, tunaweza tukasema hapa tuchukue ni kiapo, we are creating millionaires. I'm reminding you, sisi hatuangalii subscribers, views milioni 100 kuonekana we are superiors. Sisi tunaangalia idadi ya watu, kwa sababu we don't, hatutaki hata tu imagine watu milioni 1 kuangalia content yetu, kwa sababu that would be a lot of money. We don't. Na mimi normal nawaambia comedians, don't imagine that number. Sisi tunachofanya, we are building an industry ambao watu watafika in a level wakaangalia, tukifikisha watu 100,000, these guys will be making 100 million every month. And in 2 months tuna subscribers wangapi?
Upo sahihi, and I love your energy. Inaonyesha kabisa direction ya wapi ambapo tunaenda.
Kitu gani ambacho kinakukata sana vibe mzuka kwenye situation ya ambayo unaifanya kwenye comedy, yani kitu gani ambacho unaona hii itabadilika lini huu mwelekeo huu, ama hii inakata sana stem, what's that?
Nyuma hii tu ilinikata. Nyuma ilinikata kwa sababu kuna level ilifika, wanasema kampuni ukianzisha ndani ya miaka 3, baada ya miaka 3 ukiwa unasema fanya the same thing unategemea matokeo tofauti, iwezekani. Ni swala gumu sana, inahitaji akili ya nje. So baada ya kufikisha sisi mwaka wa 3 pale kwenye Cheka Tu, maswali yakawa kichwani mwetu ikawa ni hiyo kwamba kama tunaendelea kufanya event every day na tumeinspire generation generation, people with money, people don't have money, comedians nani wanakuwa inspired, wanadhani kile ndo kina hela au kile ndo kinataka kufanyike. Nataka tuwaze kitu kingine kwa sababu this is not the clear direction. Tusilete maskini wengi wenye majina. Tufanyeje kitu ambacho kwamba in the long run tukikaa siku moja tumesema we created a blueprint and everyone is making money out of it.
Sure.
So kitukata zamani sasa kwenye upande wa kwamba tunafanyeje watu watengeneze hela as independent artist. Ndio maana sisi hatukuwahi kuwaza kumsaini msanii. Kwa sababu sitaki kuwa dalali wa msanii. I normally tell these guys, mimi sitaki kuwa dalali wa msanii. Nataka nitengeneze the blueprint ambao infrastructure ambayo wewe you make money when you are ukiwa mwenyewe, ukiwa chumbani siku moja, si tukaa siku moja unaangalia content zako unasema mimi I didn't make money, I didn't nini, enda kurekodi.
Lawama.
Lawama. Sisi ninachotaka ni kwamba mimi ninacho insist uwe bora kwenye kuproduce ili utengeneze traffic, watu waje wanunue content yako. Kesho tukisikia sehemu moja mshindane mauzo wenyewe wenyewe. And that's the way we want them to compete. We want them to compete in terms of numbers na kuuza. So sehemu moja hapo ambapo tushaipata atakapokuwa wanashindania, tumeshapata the platform.
Nice.
Cheka Plus. So sasa hivi Leonardo kesho na Ndalo na Clam watatakiwa waongelee mambo mengine. Natakiwa tuone wana compete kwamba I build a house, I bought Range Rover, si Lamborghini. So that's it.
My girlfriend have a bajaji too. Haya, uko vizuri sana. Na enjoy Twangala.
Haya, ngoja kwanza.
Let me know what's what.
Yeah, nakuona una enjoy sana. Yeah. Kwa hiyo hutaki kuzungumza kabisa.
Kwa hiyo anakuja James Tupa Tupa, nice comedian.
Wakati Koi anakuja naweza nika hii sio itakuwa ni ushauri au labda mna hiyo plan.
Umemaliza bro?
Ya, hii platform ni kubwa sana. Na ukizungumzia kuhusiana na issue ya watu wanaotengeneza, watu wanaochekesha.
Kwa mkubwa sana kaka.
Mnaweza mkaruhusu platform ama mkaruhusu mfumo ambao pia hata watu wengine ambao si comedians, ambao wamegraduate ni comedians, waka share maudhui yao kule, content zao kule, na bado wakatengeneza pesa. Mfano, unaweza ukarekodi content yako ukaiposti maybe TikTok na nini, ukatengeneza pesa. You never know, kwa sababu naamini kabisa kwenye maofisi, kwenye vijiwe, kwenye shule, kwenye wapi, kwenye vyuo kuna watu wana talent ya kuchekesha. Mfano XXL, Tupa Tupa akiongea kuna namna huyu jamaa anachekesha sana.
Kweli.
So nafikiri mnaweza mkafungua pia njia kwa watu wengine.
So sisi tunachokufanya, si ya kwanza tumetengeneza kitu basic sana. Sisi tumetengeneza tu just a streaming app tunachofanya. Lakini tukiwaonesha the update ya what Cheka Plus is in terms of infrastructure. So basically tunatengeneza, tunakuenda kupa access ya mtu mmoja mmoja. Tunakupa access ya kustream comedy content ya Coy Mzungu au Leonardo. Tunakupa access ya kuweza kuongea naye at any time. Unaweza ukabook pale kuongea naye video call, audio call. Pale pale tunakupa access.
Oh, nice, nice, nice.
Yeah. Within the app.
Watakuwa online.
Within the app. Even infrastructure tushamaliza kila kitu. Hii nawaambia tu the update ambayo tunayo ndani.
Itakuwa kijanja sana.
Tunamaliza pale, tunakupa access ya store zao. They are going to be selling their own brands. Mule mule ndani you can buy their own. Tunakupa access ya kumpa tip pale pale, akikucheka unaona this is a joke, sehemu ya ku add a tip.
Safi kabisa.
So we are giving you access ya tunasema kusubscribe kwenye channel yake ambayo kuna hizo, kuna memes and status. Ukiwa na access ya status, ya kuangalia status za hawa comedians, utakuwa una enjoy sana. They are not just memes zao, sio za ku screenshot. Wana create. So basically wao, yani ukiwa around now, manake wewe upo kwenye mazingira ya kucheka muda wote.
Ya kuenjoy.
We are giving you access to watch their status. So basically what we are producing, tunatengeneza kwa hii Cheka Plus, ni kukupa mazingira ya kucheka 100% as long as you have access kuwa kwenye app ya Cheka Plus.
Nice.
Utanunua tiketi zake akitaka kufanya event, brand zake, na kupa access ya kuongea naye at any time.
Na kumtip.
Exactly, na kumbook for whatever birthday au nini.
Oh yeah, yes.
Kwenye Cheka Plus kuna tickets.
Yeah. Yeah.
Tumesema sisi Cheka Plus ni kama wametupa suluhisho la kuwafikia watu wetu kirahisi wanaonunua content na wanaotaka kuja kuhudhuria kwenye live show zetu.
Yeah.
Tuna show ambayo ina happen tarehe 3, ambayo tarehe 3 mwezi wa 11, ambayo Tickets zinapatikana Cheka Plus. Kwa mtu ambaye anaingia kustream next Friday baada ya Ijumaa hii hapa.
Ijumaa ijayo hiyo. Yeah, Ijumaa ijayo. Yeah.
Kwa hiyo mtu anaye stream content kutoka Cheka Plus na ambaye stream content lakini anahitaji kupata tiketi zetu kwa ajili ya show ya tarehe 3, anaingia pale kwenye Cheka Plus, ana download, analipia tiketi, anakaa na application yake. Akija pale mlangoni anaonesha tu, mimi bwana nilinunua tiketi yangu Cheka Plus na naweza kuwa na access ya kuingia kwenye show.
Nice.
Yeah.
Una download application real quick ya Cheka Plus.
Unaingia kwenye mifumo yote ya kudownload. Wanasema ni Android na iOS.
iOS.
Ukiingia una download application yako. Ukisha download kwenye Cheka Plus without a space, usiweke space, andika Cheka Plus
Inaitwa, una search Cheka Plus. Okay.
Plus.
bila space. Ukiingia pale utaiona pale ina icon ya purple.
Okay.
Wanaita nini kwa Kiswahili? Purple. Zambarawe.
Zambarau.
Yeah, ina rangi ya zambarawe. Ukisha download kwenye kuregister ni very simple. Ukiingiza tu namba yako na nini itakuletea
OTP.
Ah.
OT OT
OTP.
OTP.
OTP. Ikikuletea OTP utaregister, then kuanzia hapo utakuwa na access ya ku stream na ku lipia ticket, ambayo one of the tickets ambazo zipo hapo kwa sasa ni tickets za Cheka 2 ambayo ni event inafanyika tarehe 3 mwezi wa 11 Warehouse Masaki.
Tarehe 3.
Tutakuwa na mgeni kutoka nje ambaye anakuja kututembelea pia, naye atakuwa na sisi, ambaye kutoka nje ya Tanzania.
Nje wapi?
Naongelea Nairobi, Kenya, MCA Tricky.
Ah, nice.
Yes, yeah.
Yeah.
Tricky sana.
Ah, mimi niko kwenye process za kudownload hapa. By the way, kama mlikuwa mjui,
Yeah.
Muonekano noma.
muonekano noma yani.
Umeona hapo.
Kamera ipi inatumika?
Nice.
Wherever it is. Yani point ya msingi ni kwamba interview ya kwanza ya show yako ya kwanza unakumbuka nani alifanya?
Nilitaka kukwambia kwamba tumekuwa blessed sana na CLOUDS kwa sababu interview yetu ya kwanza kabisa as comedy platform tulifanya hapa na bro, wewe ndio ulikuwa wewe, tunasema watu walio volunteer wa kwanza wakaamini kwamba bwana nao watakuja kuwa watu.
Yeah, Double XL. Yeah. Nakumbuka, yeah. Tuwape nafasi. Yeah.
Kwa hiyo yeah, it's a blessing na mimi siwezi kuisahau hiyo mpaka kesho kwa sababu ilifungua nyanja kubwa sana kutokea hapo, na watu wengine wakatufahamu, wakaona kama ni watu ambao wataweza wakatufuatilia na wakatupa masikio yao na macho yao.
Mkubwa, kwa muda ambao nimekusikiliza nimegundua uko vizuri kwa maana ya kifedha.
Naam. Shukrani sana.
Kwanza kila unapozungumza kuna maneno matatu ya Kiingereza, lakini pia kuna zile dalili za wenye fedha, yaani katikati ya maneno anakuwa kama ana mafua. Sasa app yetu ili kuipata, unaona bwana, uko vizuri.
Haya, asante kwa kusikiliza Double XL. We out.
Thank you.